Ya tatu, Mariam, the best gift you can give to your child ni attention.
Mhm.
Yani zawadi kubwa mzazi anayompa mtoto ni attention.
Mm.
Kulingana na Abraham Maslow, wanasema baada ya kumpa mtoto yani uhai, yani ukampa survival, ukampa mtoto kitanda cha kulala, ukampa mtoto nguo za kuvaa, the next one ni kumfanya awe anaamini kwamba wewe unampa attention.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yani unaangalia maslahi yake kwa undani.
Mm.
Yani kwa mfano, wazazi wengine wakitaka usalama na watoto wao hawajali watoto wao wanafanya nini.
Mhm.
Unakuta mzazi hajui hata mtoto wake anazungumza nani kwa simu, hajui haswa mitandao gani anaitizama, ya, ana browse ni mtandao gani.
Mm.
Umeona? Kwa hivyo mtoto anafurahia kwamba mimi nina freedom, mamangu hata simu yangu haishiki.
Mhm. Haishiki. Mm.
Tumeelewana? Sasa unakuta mtoto kama huyo kila akikua, ile mitandao ikimletea madhara anakumbuka how you neglected your responsibility control katika kutumia ile mitandao.
Mm. Mhm.
Lakini mtoto ambaye anajua lo, mimi kwanza siruhusiwi kufunga mlango wa room yangu,
Mhm.
nikiwa ndani ya room yangu lazima mlango uwe wazi, siruhusiwi kuwa na password kwenye simu yangu, simu yangu lazima iwe free, mamangu aweza kuitizama wakati wowote, babangu anaweza kuitizama wakati wowote.
Uwe wazi. Mm.
Sasa hii mara nyingine wewe utafikiria inamuudhi mtoto, lakini inampa mtoto ile feeling kwamba mimi napendwa, wazazi wangu wananipa attention.
Mm. Okay.
Mtoto anakujaribu mara nyingine, anavaa vibaya,
Mm.
akuone kama utamwambia nini.
Utamwambia nini? Mm.
Sasa ukimuona alafu ukamwachilia tu akienda, mtoto ashajua kwamba wewe humtaki, hamna kitu hapa.
Ah, hamna kitu.
Tumeelewana? Lakini kwa mfano ukamwita wewe, wewe, rudi, rudi, wewe, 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 nguo gani umevaa? Uenda wapi?
Mm. Mm.
Rudi, rudi, rudi. Nenda ukachukue buibui.
Mhm.
Sasa mtoto anajua, oh, kumbe mimi wazazi wangu wananijali, wanajua mazuri yangu na mabaya yangu, wanajua yanayonifaa na yanayo nidhuru.
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa mzazi asihisi kwamba kule kwamba kumdadisi yule mtoto ni kumfanya awe na uhasama na yeye. Watoto wanapenda kuulizwa watoka wapi, leo wamefanya nini, lakini lazima uanzishe mapema, usingoje mpaka wamepevuka.
Mm. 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 Yeah. Mtoto.
Hukuyafanya wakati unapostahili kufanya, sasa ndio wajidai.
Mm. Mm.
Mambo ya haribika.
Yashaharibika na.
Sasa ashaanza kuwa na tabia za kwenda ma night club. Sasa ashakuwa na tabia ya kuvuta uraibu.
Mm. Mhm.
Sasa ndio wataka kujua mimi naenda wapi, mimi nafanya nini, mimi nawasiliana na nani, ni kina nani.
Mm. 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 Ama marafiki zake nkina nani? Mm.
Wakati ule ambao ulikuwa unafaa wewe uchukue hatua kama hii, ukuchukua.
Mm. Kweli.
Sasa ya kuhusu nini?
Ni. Mm.
Uliniona wakati nilipokuwa naanza mahusiano haya, hukuingilia.
Mhm. Mm.
Sasa nishaingia kichwa kichwa. Huyu bibi, huyu bwana, yani siwezi kumkosa. Sasa ndio wataka kututenganisha.
Mm.
Kwani hukujua kuanzia mwanzo kwamba huu uhusiano ungeleta madhara katika maisha yangu?
Madhara na.
Sasa ile details za attention ni muhimu sana katika malezi ya mtoto.
Mhm. Mhm.
Na nataka kurudia, tusiwe na imagination kwamba hii itajenga uhasama baina ya wewe na mtoto wako.
Mhm. Mhm.
Hii ndio inayojenga mapenzi ya wewe na mtoto wako.
Okay.
Mara nyingi Mariam, nimekupatia mfano wa eagle.
No. Mhm.
Unakuta wakati sasa mama eagle ameshaona wale watoto wake wamekuwa tayari wanaweza kuruka, anawaondolea ile comfort kwenye ile kioto.
Mhm. Mhm.
Kama ilikuwa amewekea sufi, amewekea nyasi, amewekea yale mabawa yake mengine ametoa kayaweka, anatoa toa.
Mhm.
Sasa kile kioto kinakuwa na baridi, hakina umoto tena.
Mm.
Wale watoto wanalalamika kulingana na watafiti wa elimu ya wanyama, wanakereka kereka, wanapiga piga mambawa kuonyesha ile dissatisfaction, lakini yule mama doesn't care.
Mhm. Satisfaction. Mhm.
Ile discomfort ndio sasa inawafanya wanajenga nguvu ya kutaka kutoka kwenye kile kioto.
Mm.
Sasa wakitoka katika kile kioto wanasema, oh, mama yetu kumbe alikuwa anataka turuke.
Mhm.
Umeona?
Uh-huh.
Sasa na watoto wetu pia Tukiwafikisha ile level ya kwamba lo, mbona huyu mwanamke anishikilia sana mambo ya vitabu, hapa mtaani hakuna msichana anayesoma vile mimi nasoma.
Mm. Nasoma. Mm.
Watu wote waenda party weekend, watu wote sijui waenda lighthouse, kwa nini huyu mamangu ani? Sasa wakati ule itakuwa inamudhi, lakini as she grows, as he grows, atakuja na ile conviction kwamba hii ilikuwa ni preparation yangu ya kuwa mtu bora zaidi kuliko watu wengine.
Mm. Mm. Wengine, naam.
Tumeelewana? Kwa sababu itajitokeza wazi wazi kwamba ile struggle ya discipline ambayo mzazi wako alikuwa anakuwekea ilikuwa na kukufanya kesho yako iwe bora, bora kuliko jana yako.
Mhm. Yeah, naam.
Ndugu zangu wasikilizaji, watoto, I want to say this in English first. Wanasema children do not need a perfect parent.
Mhm.
Children need a present parent. Nataka kuirudia tena ili wasikilizaji wetu waifahamu. This is a very important point.
Mhm.
Children do not need a perfect parent. Children need a present parent. Hakuna mwanadamu aliyekamilika.
Alright, okay. Mm, kabisa.
Kwa hivyo usiwe na unyonge ya kwamba pengine we kama mama haukusoma sana.
Mhm.
Sasa unafikiria labda mwanawe amesoma sana, yajua zaidi kuliko wewe.
We.
We kama baba pengine hata shule hujaenda.
Mm.
Usiwe na hofu kwamba sasa mtoto wako amesoma, wewe hujasoma, kwa hivyo huwezi tena kumuongoza.
Kumwelekeza ama Mhm.
Ile taji ulilonalo kama mzazi mbele ya mtoto kila siku linabaki taji, na ni kubwa kuliko chochote kile ambacho unafikiria hauna.
Mhm. Mhm. Yaani kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Mhm. Mhm.
The only condition is kuwa available pale mtoto wako anapokuwako.
Mm. Okay.
Kuna msichana mwingine amesoma sana, maskini, mamake hajasoma kabisa, lakini akiwa na matatizo, akiwa na challenges za maisha, you are drive yuenda kwa mamake, atamweleza, amweleze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yule mama anambia, mimi wallahi huwa yunambia, lakini hata sielewi kabisa, lakini ataendelea kuneleza.
Sielewi. Maskini.
Kuna kijana mwingine akaenda kumweleza mamake, leo kazini kwetu, mwenzangu ninayefanya kazi naye ananiambia tuweza kuibwa sisi maauditor, tuweza kuiba pesa za company bila company kujua.
Kujua. Mm.
Sijui atafanya Excel hivi, atafanya hivi hivi, atafanya hivi hivi.
Mhm.
Yule mama akamwangalia akamwambia, mimi wallahi sijui mambo ya Excel ni nini, sijui balance sheet ni nini, lakini nitakuwa sahizi nikitaka kukuamsha kwenda alfajiri dakika moja tu, nikikuita tu Ahmad waamka.
Mhm. Mhm. Mm.
Tumeelewana?
Mhm.
Kwa sababu nilala vizuri, kwa hivyo alfajiri waweza kuamka.
Mm. Kuamka.
Sitaki ifike wakati, kwa sababu hukuwa na usingizi mzuri, ulikuwa una wasiwasi usije ukakamatwa huko ofisini kwenu. Sasa mimi nikuamsha asubuhi, hauwezi kuamka kwa sababu usingizi ukuja na kibaridi cha alfajiri.
Kuamka. Mm.
Hilo litaniudhi kabisa, it will break my heart. Lakini haya yote umenieleza, sijui ya balance sheet, ya Excel, haya yote mimi siyaelewi, lakini nataka kukwambia kitakachoniudhi ni kwamba wewe sasa una kila kitu, mali, utajiri, lakini hauna usingizi usiku kwa sababu unaogopa usije ukagunduliwa umeiba pesa za kampuni.
Sielewi nini. Mm. Mm. Za kampuni.
Kwa hivyo tosheka na kile ulicho nacho.
Ulicho nacho.
Kwa hivyo watoto wakiwa wazuri, wakiwa na adabu, hata kama ni maprofesa, wao wakirudi kwa wazazi wao ambao hata shule hawakuenda, na kutokamana na ule uhusiano walionao na wazazi wao, wanapata faraja kubwa sana.
Mhm. Kweli. Oh. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana wanasema the greatest gift mwanadamu anaweza kuwa nayo ni kwamba amefika umri wa utu uzima na bado wazazi wake wako, kwa sababu inakupa privilege ya kuwa mtoto kwa muda mrefu na
Mhm. Mhm. Wapo kweli. Mrefu. Alafu pia na ukapatikana na madhila yoyote bado warudi.
wajua unakwenda wapi. At least there is an ear to listen genuinely, without judging.
Mm. Mm. Mhm. Without judging. Mhm.
There is a shoulder that will never get tired. Wewe uanze kulia mpaka umalize.
Mm.
Tumeelewana?
Kweli kweli.
Kabisa. Na unachowaambia kinabaki na wao, inakuwa siri kubwa sana.
No. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kwamba tusi struggle kuwa perfect parent, to struggle kuwa present
Mhm.